Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi wa Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam wameeleza kuchoshwa na tatizo la mara kwa mara la kupasuka kwa chemba ya maji taka iliyopo katika mtaa huo na kusababisha maji hayo kusambaa mtaa mzima na kutoa harufu mbaya. Wakizungumza na Kurasa, wananchi hao wamesema ni jambo la kusikitisha kuona kwamba tatizo hilo halipatiwi ufumbuzi wa kudumu na kuachwa likihatarisha usalama wa afya za wananchi wa mtaa huo pamoja na waenda kwa miguu.
Katika maeneo tunayopikia tuko kwenye mazingira ambayo ni hatarishi, kwa sababu hapa wateja wanakuja wanakula, lakini tangu haya maji yameanza tuna kama wiki mbili na zaidi, haya maji yanatembea mahali hapa. Tumepiga kelele, tumechoka. Mwenyekiti wa mjumbe wa serikali za mitaa ametembea mahali hapa, ameongea, amechoka, lakini tunaona hali ni ile ile. Kwa kweli tuko kwenye hali hatarishi.
I say hii sio kawaida kweli, yani hadi nafika hapa huko nilikotokea iko kona moja hapo mbele, yani ni hatari. Tena nimekutana na vinyesi kabisa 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 mpaka nimeshtuka nikasema du, huku ni Sinza, kunasikitisha sana, sio kuzuri. Serikali inapaswa iangalie kabisa, wadhibiti haya mazingira.
Kwa kinachotokea sasa hivi tunapata harufu mbaya kweli, lakini pia tuna wasiwasi kuhusu naye watoto wanapita katika mazingira ya mtaa haya. Aidha wanaweza watoto wakachezea maji haya akakumbwa na magonjwa ya ghafla, kuhara, kutapika kutokana na maji haya si salama.
Tuendelee na Kurasa. Katika kuelekea maadhimisho ya siku ya kisukari duniani, shirikisho la vyama vya magonjwa yasiyo ya kuambukiza leo limeendesha zoezi la kupima viashiria vya ugonjwa wa kisukari kwa wanafunzi wa shule ya sekondari ya wasichana ya Kisutu jijini Dar es Salaam. Bi Harriet Mganga kutoka chama cha wagonjwa wa kisukari amesema katika kliniki 34 zilizofunguliwa nchi nzima kupima kisukari, jumla ya wanafunzi 2488 wamebainika kuwa na kisukari, huku mwalimu mkuu wa shule hiyo akisema ipo haja ya kuwapima wanafunzi kwani wamekuwa wakipata changamoto za kiafya kutokana na vyakula wanavyokula.
Lengo letu ni kuangalia viashiria kwamba lengo kubwa kabisa ni kujenga ufahamu juu ya uwepo wa watoto wenye ugonjwa wa kisukari Tanzania na wagonjwa wa kisukari wengine kwa ujumla. Na zoezi lingine kubwa kabisa linalofanyika hapa kwa kila darasa ni kutoa elimu juu ya ugonjwa wa kisukari. Lakini pia tumeungana na chama kingine cha vijana wenye ugonjwa wa kisukari wa Tanzania, TDYA, ambao pia baadhi ya vijana wachache tuko nao hapa, tumekuja nao ambao wanatoa testimonials, wanashahidia uwepo wa ugonjwa wa kisukari kwa vijana.
Na ningeshauri kama uwezekano upo, mashule mengi yapitiwe, kwa sababu kwanza ya maisha tunayoishi sasa hivi na vyakula tunavyokula, watoto wengi wanapenda vitu vitamu vitamu na nini ambavyo ni hatari kwa maisha yao. Alafu pili, hawana viwanja vya michezo. Kwa mfano kama sisi hapa Kisutu hatuna viwanja vya michezo. Kwa hiyo watoto wetu hawana mazoezi ya kutosha. Kwa hiyo zoezi kama hili linawagundua mapema.
Ningependa pia wanafunzi wenzangu wapokee kwa mikono miwili, maana ina manufaa sana. Kama mimi nimeweza kugundua kama nina matatizo yoyote au umri au kilo yangu na urefu wangu kama yani havina uwiano, lakini nimegundua kuwa afya yangu ni bora na pia nahitaji kuendeleza hivi hivi afya yangu ili nisiweze kuingia katika afya isiyo bora.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Afisa afya katika soko la samaki la Feri jijini Dar es Salaam amesema tayari bodi ya uongozi katika soko hilo imetenga fedha ambazo zitasaidia kulifanyia ukarabati soko hilo, ikiwemo kuweka miundombinu mipya ya maji taka. Akiongea na Kurasa leo, afisa afya huyo amesema miundombinu ya kupitisha maji taka sokoni hapo imechakaa na kusababisha kuharibika kwa baadhi ya mashimo ya maji hayo na kuleta hofu kwa wafanyabiashara na wananchi wanaofika sokoni hapo.
Mipango tulionayo ni kwamba bajeti ishatengwa kwa ajili ya kukarabati miundombinu ya hapa sokoni, na sio hilo shimo tu, kuna pia mifuniko ya chemba za maji machafu ambayo imepasuka. Kwa hiyo tulishatenga bajeti kwa ajili ya kufanya ukarabati wa hilo shimo pamoja na hizo mifuniko ya chemba za hapa sokoni.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Basil Mbakile. Asante kwa kuichagua EATV.
Kurasa.